Nam, ikikutangazia kutoka jijini Arusha 92.9. Hii ni Mega FM. Karibu msikilizaji katika kipindi cha Safari ya Binti ili uweze kupata wasaa wa kujifunza masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia yale masuala yanayolenga zaidi mtoto wa kike kote duniani. Anayekuendeshea kipindi hiki langu jina ni Steven Mulaki, na kama ilivyo ada tunakuwa na wataalamu kutoka shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ama GLAMI, ambao wao ndo waandaji na wadhamini wakubwa wa kipindi hiki, lakini pia unapata nafasi ya kuwasikiliza mabinti wakizungumzia kwa ufahamu zaidi ni nini wao wanachokijua kuhusu mada zetu mbalimbali ambazo zinafundishwa kupitia kipindi cha Safari ya Binti. Usibanduke kando ya redio yako, maana punde mtaalamu atakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza kwa kina zaidi kile alichotuandalia kwa siku ya leo. Karibu. Huamka kila siku saa 10 alfajiri, hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Naam, tumerejea na kipindi hewani ni Safari ya Binti, na kama nilivyokujuza awali niko na mtaalamu kutoka Girls Livelihood and Mentorship Initiative. Karibu sana uweze kuwasalimu wasikilizaji, lakini wana matamanio pia ya kukufahamu, lakini kubwa zaidi pia wanatamani kujua wewe unajihusisha na nini haswa.
Habari za wakati huu. Majina yangu ni Hadija Hassan, mshauri mlezi na msimamizi wa mradi wa KISA, mojawapo ya miradi iliyopo chini ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative kwa mkoa wa Arusha.
Na pengine labda dada Khadija, msikilizaji angependa zaidi kufahamu ama kupata picha halisi ya nini maana ya Girls Livelihood and Mentorship Initiative, lakini pia tunapoizungumzia ama kuitaja GLAMI haswa ni shirika ambalo limejikita katika masuala gani haswa?
Shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative lilianza mwaka 2001 likiwa na lengo kubwa sana la kumjengea uwezo mtoto wa kike ili aweze kufanikisha ndoto zake, lakini pia vile vile kuwa chachu ya maendeleo katika jamii yake. Na kutekeleza malengo haya, shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative lina miradi mikuu miwili, mradi wa kwanza ukijulikana kwa jina la KISA na mradi wa pili ukijulikana kwa jina la Binti Shupavu.
Okay.
Mradi wa KISA umejikita kutoa elimu zake za kumwezesha binti kwa wanafunzi ambao wako kidato cha 5 na kidato cha 6. Lakini kwa mradi wa Binti Shupavu wenyewe umemlenga binti ambaye yuko kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, kuwasaidia mabinti hawa kutimiza malengo yao, hasa kumaliza shule, lakini pia kuwa viongozi bora katika jamii zao.
Pengine sasa ni kipi hasa kikubwa ambacho kiliweza kuwasukuma ninyi kama Girls Livelihood and Mentorship Initiative kuweza kuanzisha vipindi vya redio ama kipindi cha Safari ya Binti kwenye vyombo mbalimbali vya habari?
Shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative limeanza programu mpya ya redio ijulikanayo kwa jina la Safari ya Binti, ikiwa na lengo la kuendelea kuwafikia mabinti wengi zaidi, lakini pia vile vile kuweza kuifikia jamii yote kwa ujumla. Tunaamini kwamba binti huyu amezungukwa na watu wengi katika safari yake ya kimaisha na kutimiza malengo yake. Hivyo basi hata baba, mama, mjomba, kaka na wengineo wakipata fursa ya kusikiliza kipindi hiki watakuwa bora zaidi katika kutoa msaada katika safari ya binti huyu.
Na pengine kipindi hiki ambacho ninyi kama shirika mmeweza kukianzisha kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi kama vile ambavyo umeweza kunielezea, pengine ni kitu gani haswa ambacho ninyi mmekusudia kiwe kinaweza kuwafikia wasikilizaji ambao wapo katika maeneo tofauti tofauti ambao wanasikiliza kipindi hiki?
Vipindi vya Safari ya Binti vitakuwa vimelenga sana kutoa elimu kwa binti katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni uongozi binafsi na kujitambua. Lakini eneo la pili ni changamoto za kimaisha pamoja na ustahimilivu, na eneo la mwisho ni uongozi katika jamii. Kwa nini maeneo haya? Kipindi kimejikita kuweza kutoa elimu katika maeneo haya tukiamini kwanza msingi mzuri unaanza kwenye kujitambua wewe ni nani, lakini kutambua kwamba kwenye maisha kuna changamoto mbalimbali.
Okay.
Kwa hivyo binti akiweza kufahamu namna ya kupambana na hizi changamoto binafsi, ni rahisi yeye kuweza kuwa kiongozi bora wa jamii ambaye ataenda kugusa maisha ya watu mbalimbali pia katika jamii yake. Mada hizi tatu ambazo nimezizungumza zitakuwa zinafundishwa kwa mfululizo wa vipindi vitatu tatu katika kila mada mojawapo.
Naam, nitarejea kwako dada Khadija kwa ajili ya kuweza kujua mambo mengi zaidi. Msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti na nipo na dada Khadija kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambapo ameelezea vyema lengo kubwa haswa la kipindi hiki. Basi nami nikupe nafasi ama nikupe wasaha msikilizaji, moja kwa moja uweze kuipata elimu ambayo dada Khadija ameweza kutuletea kwa siku ya leo.
Tutaenda moja kwa moja kuanza na mada yetu ya kwanza ambayo ni uongozi binafsi, na katika mada hii tutaenda kuangalia ni vitu gani ambavyo binti anapaswa kuvizingatia ili kuweza kuwa na ule tunasema uongozi binafsi. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, nakusihi sana kama una uwezo wa kuwa na daftari pamoja na kalamu, tafadhali kuwa nalo ili uweze kunukuu baadhi ya masuala ambayo yatakuwa ya kimsaada zaidi mara baada ya kipindi hiki. Uongozi binafsi ni hali ya kuweza kujitambua wewe ni nani, lakini pia vile vile unataka nini, unatoka wapi na unapaswa kufanya nini ili uweze kutimiza malengo ambayo unayo. Kwa mfano, katika maisha yetu ya kawaida tumezoea kwamba binti yoyote ambaye ni mwanafunzi, hasa wale wanafunzi ambao wako shule za kutwa, anaporudi nyumbani ni kitu cha kawaida sana yeye kuweza kutoa msaada kwa kazi, baadhi ya kazi ambazo amezikuta pale nyumbani. Lakini kwa wakati huo huo pia, kwa sababu ni mwanafunzi, ana jukumu kubwa sana la kuweza kuhakikisha kwamba anafanya marudio au anajisomea awapo nyumbani. Sasa binti huyu anapoweza kufanikiwa kufanya haya mambo yote, anakuwa ameonyesha uwezo wa kuwa na uongozi binafsi, kujitambua na kujisimamia katika masuala yake yanayomzunguka. Sasa basi tunaposema uongozi binafsi tunamaanisha kwamba ni ile hali ya kujitambua wewe ni nani, unatokea wapi, unataka nini, lakini pia vile vile unapaswa kufanya yapi ili uweze kutimiza malengo yako. Kama vile ambavyo tumeona kwenye mfano ambao nimeutoa wa huyu binti ambaye ni mwanafunzi wa shule za kutwa.
Pengine kabla hujaendelea dada Khadija, hebu tuweze kupata nafasi kidogo ya kuweza kuwasikiliza baadhi ya mabinti ambao wako chini ya miradi yenu hii miwili ambayo ninyi mnaisimamia, lakini pia wamepata nafasi ya kuzungumza katika kipindi cha Safari ya Binti kuhusiana na nini wanachokielewa kuhusu uongozi binafsi, lakini pia wameweza kutoa mifano ambayo ni hai inayowahusu katika kipengele hiki kizima cha uongozi binafsi.
Mi niko katika mradi wa Binti Shupavu na huu ni mwaka wangu wa pili katika mradi huu. Uongozi binafsi ni ile hali ya mtu kujiongoza mwenyewe au kujitawala bila kusukumwa na mtu au kuongozwa na mtu. Mtu anaweza kujitambua kuwa na uongozi binafsi. Kwa mfano, nikitolea mfano darasani, mtu amejitengenezea ratiba yake, alafu siku hiyo anasoma biology, alafu mwenzake anasoma chemistry.
Lakini yeye anajiwekea uongozi wake binafsi wa kufuata ratiba yake na kujiongoza mwenyewe bila kusukumwa na mtu wala kumwangalia huyu mtu anafanya nini wala anachokisoma. Kwa hiyo anajiongoza mwenyewe bila kusukumwa na mtu.
Mi kama mimi ninavyoelewa maana ya uongozi binafsi. Kwanza, uongozi binafsi ni ile hali ya kujitawala mwenyewe au kujikontrol mwenyewe bila yani kukontroliwa na mtu mwingine au kusukumwa na mtu mwingine, ni utakafanya kitu hichi, yani in short nakuwa ninajielewa na kwani kwa wajibu wangu. Mi kama mimi mambo yanayonithibitishia kwamba nijiamini kwamba na uongozi binafsi, kwanza moja, najikubali kwamba naweza kufanya kitu fulani, sio lazima mpaka nisukumwe au mtu anilazimisha nifanye hili. Yani kama mimi nagundua na nili wajibu wangu. Cha pili, najiamini kwamba naamini natakiwa nifanye hichi na ni yapi mema natakiwa niyafanye, ni yapi siruhusiwi kuyafanya, yani bila ile kusukumwa. Kwa mfano, kuanzia maybe Jumatatu asubuhi naamka saa 10 kamili, kwa sababu ratiba natakiwa ili ufuate ratiba kamili tunaamka saa 10 kamili. Sio lazima yani, ila ili wewe uweze kutimiza yani majukumu yako. Mimi kama mimi saa 10 kamili naamka, najiandaa mpaka kwenye saa 10:30 hapo nitakuwa kama na zamu ya kudeki kule domni, yani usafi wangu binafsi mpaka saa 10:30. Saa 10:30 napandisha darasani na naendelea kusoma mpaka saa 11 hivi na nusu. Ifika hivi saa 11:30, labda kama ni ile kudiscuss na wenzangu nini tulichosoma, nini nimeelewa, mpaka saa 12 kamili. Saa 12 kamili tunaenda kwa breakfast. Kutoka pale mpaka saa 12:30 hivi ni usafi wa mazingira nje ya shule mpaka saa 1:30. Saa 1:30 tunaenda assembly. Assembly pale matangazo mbalimbali nini mpaka saa 2 kamili tunaanza vipindi darasani. Kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 4 dakika 40 tutakuwa tumeanza vipindi vile vya asubuhi. Tunatoka short break mpaka saa 5 kamili tunaingia darasani. Kurudi darasani pale tunaendelea na vipindi ambavyo viko kwenye ratiba mpaka saa 7 kamili. 7 kamili tunaenda kwa lunch mpaka saa 8 kamili. Kutoka pale ifika muda wa saa 8 kamili pia tunaendelea na vipindi. Ifika saa 9 dakika 20 tunaenda kwenye social club. Hiyo ni kwa siku ya Jumatatu. Social club mpaka saa 11:30. Saa 11:30 tunaingia kwenye dini. Tukitoka dini saa 12 kamili tunaenda kwa dina. Hadi saa 12 labda ile na nusu tunapewa muda kuja kujiandaa kama ni kufua, kuoga nini mpaka saa 1 kamili. Saa 1 kamili tunaingia kwa preparation mpaka saa 4:30.
Dada Hadija, pengine wapo baadhi ya mabinti kama hawa ambao umeweza kuwasikia ambao wana uongozi binafsi na wanaweza kujisimamia katika masuala mbalimbali bila ya kusukumwa na mtu yeyote. Pengine sasa ni njia gani ambazo mabinti ama binti anaweza kuzitumia kwa ujumla ili aweze kujiongoza lakini pia ili aweze kujitambua zaidi?
Kuna mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia ili kuweza kujiongoza vizuri. Na leo hii tutaenda kuzungumzia suala kubwa zaidi ambalo ni kuanzisha na kuendeleza tabia nzuri ambazo zitatusaidia katika kutimiza malengo yetu. Tabia ni vitendo ambavyo huwa tunavifanya kwa kujirudia rudia, tunavifanya mara nyingi. Na katika jamii zetu kuna tabia ambazo zikifanyika zinakuwa zinaashiria watu fulani ama makundi fulani. Kwa mfano, kuna tabia zinaashiria kwamba hawa ni watoto, kuna tabia zinaashiria kwamba hawa ni vijana, na kuna tabia zinaashiria kwamba hawa ni wazee na makundi mengine ambayo yako katika jamii zetu. Tunajua kwamba watoto wanapenda kucheza. Hivyo ile inajulikana ni tabia ya watoto. Lakini pia kwa upande wa vijana wanapenda kuzungumza lugha za mitaani ama lugha ambazo si rasmi. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni tabia ya vijana. Kwa hiyo jamii imeweza kuziweka hizi aina za tabia katika makundi mawili, tabia zilizo nzuri na tabia ambazo si nzuri. Kwa mfano, Wewe ni mwanafunzi ama ni binti, ukachukua kitu cha mwenzio darasani bila kuomba na ukakitumia, ile inaonekana si tabia nzuri. Lakini endapo utaomba kitu chake akakupatia ndipo ukakitumia, inaonekana kuwa ni tabia iliyo nzuri. Hivyo hivyo ukiwa nyumbani ukakuta mama ameweka pesa ukaichukua bila kuiomba, unakuwa umeingia kwenye kundi la tabia ambazo si nzuri, lakini ukiomba unakuwa umeingia kwenye kundi la tabia ambazo ni nzuri.
Msikilizaji, kama nilivyokujuza awali, kipindi hewani ni Safari ya Binti na nipo na dada Khadija kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, lakini pia tumepata wasaha wa kukutana na mabinti ambao pia wapo chini ya mradi huu unaosimamiwa na shirika hili, ama tuwaweza waita pia wanufaika wa mradi huu. Pengine wao wanauelewa gani haswa kuhusiana na swala zima la tabia, na huenda ni mambo gani wanayoyafanya ama waliwahi kuyafanya yakaashiria kwamba wana tabia za aina tofauti tofauti.
Nasoma katika shule ya Kipo Girls, ni mnufaika wa Binti Shupavu. Tabia ni ile hali ambayo ni lazima awe naye mtu au binadamu. Tabia nazozielewa, kuna tabia njema na tabia mbaya. Mfano wa tabia njema ni zile tabia ambazo zinakubaliwa na wanajamii. Mfano wa tabia hizo zinazokubaliwa ni kuwa na heshima, kuvaa mavazi mazuri, kuwa na upendo na wengine, pamoja na kuwa msikilivu na kupenda kusoma. Tabia mbaya ni tabia zile ambazo hazipendezi kutumika katika sehemu yoyote ile na haziwapendezi watu. Mfano wa tabia hizo ni kutokuwa na usikilivu. Mfano mimi hapa, kuna siku niliambiwa na mzazi wangu kwamba Pamela, usifanye usitoke nyumbani. Mzazi wangu alisafiri akaniambia usitoke nyumbani. Nikamwambia sawa mama. Mimi baada ya mamangu nimeona tu mamangu ametoka, mimi nilichukua jukumu la kwenda kwa watu na nikaenda kulala huko huko. Ambacho hicho kitendo mamangu baada ya kuja hakikumpendeza na nilikaa nikakuta nimefanya tabia ambayo sio nzuri. Mi tabia nilofanya nzuri ni tabia ya upendo. Hata nikiwa hapa shuleni, hata huko nyumbani, huwa napenda sana kuwapenda wenzangu. Mimi kuna siku nilivyokuwepo hapa shuleni, mwenzangu alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa sana, yuko domo hajiwezi. Japokuwa mimi huku nilikuwepo darasani na nilikuwepo na kazi nyingi za kufanya, kusoma, kazi za walimu sijaandika, ila nilijitoa nikaenda hadi domni kumsaidia mwenzangu.
Nasoma katika shule ya Kipo kwa wasichana, ni mojawapo wa wanufaika wa mradi wa Binti Shupavu kidato cha pili. Tabia ni hali au jinsi ambayo kila mwanadamu anatakiwa awe nayo. Kuna aina mbili za tabia ambazo kuna tabia njema na tabia mbaya. Kwa upande wa tabia njema ni tabia ambazo zinakubaliwa katika jamii. Mfano wa tabia njema, kuvaa mavazi ya heshima, kuto kujiunga na makundi yasiyofaa. Kwa mfano hapo kwenye mavazi ya heshima ni vizuri sana kuvaa mavazi ya heshima, maana yanatakiwa hata katika jamii. Haiwezekani wewe msichana uvae vazi fupi afu unapita mbele ya babako, haifai. Na kwa upande wa tabia mbaya, tabia ambazo hazihitajiki katika jamii. Mfano wa tabia mbaya, kutumia matumizi ya madawa ya kulevya, kuvaa nguo fupi, ubakaji, wizi. Wizi hautakiwi kabisa katika jamii. Kwa mfano siku moja mimi nikiwa nyumbani niliwahi kumuibia mamangu simu. Nikaenda nikatoa hela zilizokuwepo kwenye simu. Baadaye mamangu kuuliza hela zimeenda wapi kwenye simu, nikawa nimenyamaza. Mimi tabia ambayo nimewahi kufanya, nimesoma kwa bidii. Nilivyokuwa hapa shuleni nilisoma kwa bidii, sikuangalia kwamba huyu ana hela kiasi gani au mimi sina hela kiasi gani. Nilisoma kwa bidii, hivyo baada ya kumaliza muhula wa pili nilienda nyumbani na matokeo mazuri, hivyo wazazi wangu wakafurahi na wakanipa na zawadi.
Tunafahamu kwamba kila jambo lina sababu yake na huenda hata tabia zilizoainishwa na baadhi ya mabinti pengine zinachagizwa na vitu fulani. Sasa pengine tujuze ama mjuze msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa sasa, ni sababu gani kubwa hasa ambazo zinapelekea pengine binti kuweza kutengeneza mazoea ambayo tunajua kwamba baadaye mazoea haya yanaweza kuipelekea ama yanaweza kumpelekea binti huyu ikawa hiyo ndo tabia yake.
Kuna sababu ambazo zinapelekea watu sasa kuweza kutengeneza haya mazoea ya kufanya hivi vitu mara kwa mara na kuitwa tabia.
Na leo tutaangalia sababu kubwa zaidi ambayo ni motisha. Kwa lugha ya kigeni tunasema motivation. Motisha ni zile sababu zinazochochea mtu kuweza kufanya machaguzi fulani au kuwa na tabia fulani. Kwa mfano, Amina anapenda kujisomea kila jioni anapokuwa amerudi nyumbani kutoka shuleni. Kuna sababu ambazo zinakuwa zinamchochea Amina kuwa na hii tabia ya kupenda kujisomea anapokuwa anarudi nyumbani baada ya kutoka shuleni. Sababu hizi zinaweza zikawa zinachangiwa aidha na mazingira ambayo yanamzunguka Amina, lakini pia zinaweza zikawa zinachangiwa tu na matamanio ambayo yako ndani ya Amina. Na hapa tunakuwa sasa tunaona kwamba motisha ama motivation kwa lugha ya kigeni ziko za aina mbili. Kuna motisha ya nje, lakini kuna motisha pia ya ndani. Motisha ya ndani ni ile nguvu ambayo inakuwa inatoka ndani ya mtu, inamsababisha yeye mwenyewe awe anapenda kufanya kitu fulani au awe na tabia fulani. Lakini motisha ya nje ni ile nguvu ambayo inatoka nje ya mtu. Inaweza ikawa nguvu ya kitu au inaweza ikawa nguvu ya mtu ama mazingira yanayomzunguka yule mtu yanampelekea yeye kupenda kufanya kitu fulani na hatimaye kuwa na ile tabia. Kwa mfano, tukizungumzia suala zima la kufanya usafi nyumbani, mashuleni, maofisini au sehemu nyingine zozote zile, kuna baadhi ya watu wao huwa wanapenda kufanya usafi kwa sababu tu kuna mgeni anakuja, kuna mtu anakuja kumtembelea, kuna anahofia labda atapata adhabu asipofanya hivyo au atagombezwa. Lakini kuna yule ambaye yeye huwa tu hapendi kukaa sehemu chafu, anatamani sehemu ambayo anakaa muda wote iwe safi. Kwa hiyo huyu tunaona kwamba yeye kuna nguvu ya ndani inayomfanya aweze kutaka kufanya kile kitu ambacho anakifanya na matokeo yake inakuwa ni tabia yake. Lakini huyu mtu ambaye yeye usafi anafanya kutokana na sababu za nje, anaingia kwenye ile motisha ambayo ni ya nje, vitu vya nje vinamsababisha aweze kufanya hicho ambacho anakifanya.
Nitarejea kwako dada Khadija kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la Safari ya Binti, lakini hebu tupate wasaha kidogo wa kuweza kuwasikiliza baadhi ya mabinti wengine ambao wana mitazamo juu ya motisha na huenda wakatujuza ni upi haswa wamekuwa wakiutumia, yani motisha wa aina gani ambao wamekuwa wakiutumia mara kwa mara katika safari zao za kimaisha za kila siku.
Natokea shule ya sekondari Kipok, mradi wa Binti Shupavu, mwaka wa pili. Motisha ya ndani ni hali ya mtu kutamani au kufanya alivyomuona mtu au watu wamefanya wakafanikiwa. Mfano, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Esther Wilson. Alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa anafaulu vizuri darasani. Alikuwa anasoma kwa bidii, anapenda kuuliza maswali darasani, hapendi kuchekacheka na watu muda wa preparation, kupiga story, kudoji vipindi vya darasani. Niliiga mwenendo wake kwa kusoma kwa bidii. Hapo ndipo na mimi pia nilipopata chansi na uwezo wa kufanya kama anavyofanya mpaka nikafaulu.
Nasoma shule ya wasichana Kipok Sekondari, ni mwanafunzi wa mradi wa Binti Shupavu mwaka wa pili. Motisha wa nje ni ile hali ya mtu kufanya jambo kwa kusukumwa na mtu au hisia ambazo ni hisia za uoga. Mfano, kama mimi hapa, siku moja tulipokuwa darasani, alikuja mwalimu wa somo la Kiswahili akatoa kazi, lakini mimi sikupata muda wa kufanya ile kazi. Alipokuja katika kipindi chake akakuta sijafanya, lakini alikuwa na mpango wa kutuchapa na alikuwa ameshaleta fimbo, lakini kutokana mimi na nidhamu yangu ya uoga na ile motisha yangu ya uoga, nilichukua daftari la jirani yangu anaitwa Christina na nikakopi kazi alifanya yeye bila kuelewa amefanyaje ili nisichapwe. Napenda kutumia sana motisha wa ndani Kwa ajili ya manufaa yangu na mafanikio yangu ya baadaye.
Na msikilizaji, kipindi kilichopo hewani kwa sasa ni Safari ya Binti. Naamini unaendelea kupata elimu ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia mabinti na jamii nzima kwa ujumla, huku tukiamini kwamba hata kama wewe ni baba, mama, kaka ama mjomba, unapopata elimu hii ni rahisi zaidi kuweza kuifikisha kwa binti naye akanufaika na elimu hii. Tuvute pumzi kidogo, tukirejea tutakuwa tunaelekea elekea ukingoni. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Pengine turejelee kwa ufupi kabisa katika mada yetu ya leo na somo ambalo dada Hadija umeweza kutupa ama umeweza kuliwasilisha kwa msikilizaji katika swala zima la uongozi binafsi. Umezungumzia tabia mbalimbali, lakini pia ukazungumzia swala zima la motisha. Sasa pengine ili mtu ama binti aweze kupata matokeo chanya katika maisha ya kila siku, anapaswa kuzingatia jambo gani haswa ama lipi haswa katika haya ambayo umeweza kumfundisha msikilizaji leo?
Tunaweza sasa kusema uongozi binafsi ambao unakuwa na matokeo chanya sana kwa binti au kwa mtu yoyote ule ni ule unaotokana na tabia nzuri ambazo umejijengea na zinakuwa zimetokana na msukumo wa ndani ama motisha ya ndani. Haimaanishi kwamba motisha ya nje haina manufaa kwenye safari yako, lakini kwa sababu tulikuwa bado tunazungumzia uongozi binafsi, motisha ya ndani ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifikirie zaidi wakati tukiwa tunazungumzia swala hilo.
Pengine kwa kuhitimisha sasa, msikilizaji anatamani kujua zaidi ni kipi mtakuja nacho katika kipindi kijacho, lakini pia katika mfululizo wa vipindi ambavyo vitaendelea kurushwa moja kwa moja kupitia hii Safari ya Binti, na pengine unaweza kumwaga msikilizaji.
Basi kabla ya kuhitimisha somo letu la leo, ningependa kuwakumbusha tu kwamba tumeanza na mada yetu ya kwanza ambayo ni uongozi binafsi. Na kwenye uongozi binafsi tumeweza kuangalia mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia ili tuweze kutengeneza uwezo wa kujiongoza. Na leo tumeangalia suala moja ambalo ni kuanzisha na kuendeleza tabia zilizo njema, na tukaangalia maana za tabia, lakini sababu ambazo zinaweza kukufanya wewe kuwa na tabia ulizonazo, ambalo tumezungumzia swala la motisha. Wiki ijayo tutaendelea na mada yetu hii ya kwanza ambayo ni uongozi binafsi, lakini tutaangalia suala lingine la kuzingatiwa ili kuweza kuendelea kutengeneza tabia ya kujiongoza wewe mwenyewe, na tutazungumzia suala la kutengeneza malengo pamoja na kuwa na vipaumbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwaherini.
Na msikilizaji wa Mega FM, kwa takribani dakika 30 tumekuwa pamoja katika kipindi cha Safari ya Binti, na kumbuka studioni nilikuwa na Bi Khadija Hassan ambaye ni mshauri, mlezi na msimamizi wa mradi wa KISA uliopo chini ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ama unaweza kuita GLAMI, na ameweza kutufundisha swala zima la uongozi binafsi pamoja na mambo mengine mengi. Kwa niaba ya GLAMI ni kushukuru msikilizaji na nikusihi usiache kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu kila siku ya Jumamosi pale inapotimu saa 9 mpaka saa 9:30 alasiri. Langu jina ni Steven Mulaki, kuwa na wakati mwema.